Mgogoro ulizuka pale maafisa wa polisi walipowasili katika eneo hili kuwafurusha wenyeji hawa kwa madai kwamba walikuwa wamenyakua ardhi ya msitu wa Ngong, lakini wenyeji nao wakadinda kuondoka wakisema kuwa walikuwa na haki ya kuwa pale.
Nafikiri shida mahali iliyopo ni forest kutojua mpaka yao mahali iko, kwa sababu tulikuwa tumezaliwa hapa, wazazi wetu walihamia hapa back in 1960s.
Historically, the Maasais have stayed within the boundaries of this forest. What is coming in is that there is a dispute between where the boundaries of the forests are and where the community sees their land goes up to. Yeah, and this is what we are trying to sort out with the Kenya Forest Service.
Wanasema kwamba kufurushwa kwao ni njama ya mabwenyenye fulani serikalini wanaopania kunyakua ardhi hiyo kupitia shirika la kulinda misitu nchini KFS.
Tunaona kuna mabrokas ambaye ndio wanaendelea kubroke na ndio wanaendelea kula pesa katika hii mlima, ambaye anakuja anauzia watu miti, wanaweka miti. Kuna watu wakubwa sana katika kwa serikali.
Wanaleta miti kusema wanapanda na wanataka kujenga moteli katika milima hii. Kwa hivyo ndio hawa wanasukuma watu wa forest wanatoa pesa ndio wananchi wafukuzwe kwa hii milima.
Even though we've been repelled today, it is the mandate of Kenya Forest Service to conserve all the forests. To be repelled does not mean we stop. We still have to evict them.
Chifu wa eneo hilo anadaiwa kujeruhiwa katika purukushani hiyo. Walifunga barabara zote za eneo hili na kutatiza usafiri hata wa maafisa wa polisi.
I think haki mpaka itendeke, na zingine ziko nyumbani.
Kidonda chao kikionekana kutiwa chumvi baada ya mbuzi wao kudaiwa kuuawa na maafisa wa polisi. Damaris Kitavi, KTN Leo.
Hali ya sintofahamu ingali lazingira mwaliko wa Bashir humu nchini, huku wabunge wanaunga mkono mwaliko huo wakidai uliashiria ujirani mwema na kwamba utasaidia katika juhudi za kuleta amani nchini Sudan.
Lakini kwa upande mwingine, mawaziri James Orengo, Musalia Mudavadi pamoja na Tume ya Kitaifa ya Utetezi wa Haki za Kibinadamu wanaendelea kukashifu mwaliko huo na kuitaka serikali ya Kenya kuheshimu mkataba wa Roma.
Bungeni mwaliko wa Bashir ukaonekana kuungwa mkono kwa kigezo cha kudumisha ujirani mwema, sehemu ambazo zimepingwa vikali na tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini.
Hata akuje tena na atuletee mafuta, akuje tena atuletee mafuta, kwa sababu sisi pana mahakama, na kama wao wa ICC mnasema basi waende wakamshike huko, mbona waendi?
In the event that a neighboring country arrests the president of the other country, what is the aftermath?
Kenya does not break its relationship with Sudan merely by cooperating with the ICC.
Kulingana na tume hii, Kenya imekiuka sheria na haina budi kuchukuliwa hatua, matamshi ambayo hayajapokelewa kwa urahisi.
Uganda, which was represented by President Museveni at the function at the promulgation, refused to allow President al-Bashir to visit Uganda. So it is possible for individual countries to take their responsibility individually.
Huku akidai mwaliko wa Bashir umeshusha hadhi ya Kenya kimataifa, naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi ameitaka serikali na wizara husika kutoa taarifa maalum itakayohakikishia taifa na jamii ya kimataifa kwamba bado inaheshimu mkataba wa Roma.
So the way forward is to come forward as a nation and say we are committed to the ICC. That is the only way you can do what you might want to call damage control.
This man stands charged with the most serious offense under international criminal law, and we cannot have any excuses at all in dealing with the matter.
Hayo yakiarifiwa, tume ya Jumuiya ya Ulaya kuhusu usalama na masuala ya nje kupitia msemaji wake Catherine Ashton limetangaza kufedheheshwa na mwaliko wa Bashir humu nchini kwa kile walichotaja kuwa ukiukaji wa mkataba wa Roma na kuitaka Kenya kushirikiana na mahakama ya kimataifa katika kumtia mbaroni yeyote anayekabiliwa na mashtaka. Na pia imetaka Kenya kushirikiana na mahakama ya ICC katika uchunguzi dhidi ya washukiwa ghasia za baada ya uchaguzi.
There are some forces of impunity that are very active in government and they are resistant to change.
Haya yanajiri huku kamati ya bunge kuhusu usalama ikitarajiwa kukutana kuhusiana na swala la mwaliko wa Bashir. Zubeida Koome, KTN Leo.
Kwingineko, zaidi ya wasafiri 300 wamekwama katika barabara ya Maralal inayoelekea Rumuruti ambayo kwa sasa haipitiki kutokana na athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo.
Magari yanayosafirisha bidhaa zaidi ya 50 vilevile yamekwama na kusambaratisha shughuli za kibiashara mjini Maralal.
Hii ndiyo hali halisi katika barabara hii ya Maralal kuelekea Rumuruti. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hili imekwamisha shughuli za usafirishaji wa bidhaa na sasa imekuwa vigumu hata kwa watu kusafiri kutoka Maralal hadi Rumuruti. Magari haya yamekwama hapa kwa muda wa wiki moja sasa na haijulikani ni lini mvua itaisha ili huduma za usafiri zirejee. Fauka ya hayo, madereva wa magari haya ambayo yanasafirisha bidhaa kutoka sehemu mbalimbali nchini hawajui watakuwa hapa kwa muda gani, kwani sasa zimepita siku 4 baada ya jinamizi hili kutokea.
Hata sijui kama mwaka hii tutafika. Ni vile hapa kumekaa. Hapa pengine hata tungeomba rais afike hapa akuje na helikopta akuje aone vile tunakaa. Hapa watu wameumia.
Na tumelala hapa siku 3, hakuna chakula, njia yote ni mbaya, si tutafika lini?
Sasa imewalazimu abiria na dereva wao kufanya makao kando ya barabara wanakopikia, kuoga na hata kulazimika kunywa maji machafu, wakisubiri angaa mvua ipungue. Kwa wenyeji hili ni tukio la kawaida, hasa mvua inaponyesha katika maeneo haya na kusababisha tope linalokwamisha magari, lakini hakuna anayeshughulikia suluhisho la tatizo hili.
Tuko na abiria wa mama, watoto na wote wanaumia kwa gari juu maji hakuna, chakula hakuna.
Ni hali inayotishia uchumi wa miji ya Maralal na Rumuruti, ikizingatiwa kwamba huduma za usafiri ni muundo msingi wa maendeleo. Johana Chacha, KTN Leo.
Huku Wizara ya Mipango ikitarajiwa kutangaza rasmi matokeo ya hesabu ya kitaifa ya watu iliyofanywa mwaka jana, Wakenya wanajiuliza maswali mengi kuhusu sababu za kucheleweshwa kwa matokeo hayo, huku uvumi mwingi ukichipuka.
Je, ni yepi ambayo alisababisha matokeo hayo kukawia na ni kwa nini hadi kufikia sasa baadhi ya makarani na maafisa waliofanya kazi ya sensa hawajalipwa pesa zao? Mwanahabari John Juma na taarifa hiyo.
Kulingana na ratiba iliyotolewa na Wizara ya Mipango kuhusu zoezi la hesabu ya kitaifa ya watu almaarufu sensa, matokeo rasmi yalipaswa kutolewa Januari mwaka huu. Na sasa mkurugenzi mkuu wa idara ya kitaifa ya takwimu Anthony Kilele anaelezea sababu zilizochangia kuchelewa.
What we were supposed to have released in December, January was just the total count, that is male and female, full stop. But government thought it wise that that figure was not going to add any value. Because of the transformation process that we are going, we were requested to make sure that we were actually asked whether we can virtually process that information.
Tofauti na lawama dhidi yao kwamba wamechelewa kuwasilisha matokeo, Kilele anasema zoezi la sensa huhitaji muda mwingi.
Actually, we're one of the first countries in the world, by the way, with the population size that we have, to manage to produce comprehensive figures in 12 months.
Kukawia kwa matokeo hayo kumechipua uvumi tele, huku wengine wakidai kuwa matokeo ya awali yalionyesha kuongezeka kwa idadi ya baadhi ya jamii kwa kiwango kikubwa, ilhali idadi ya jamii nyingine ilisalia bila kunawiri. Uvumi ambao Kilele anasema ukweli na uongo wake utabainika kesho.
It was speculation, so can we wait for tomorrow and we will be able to see the true picture of the situation as it was.
Maadamu matokeo haya yanatolewa punde tu baada ya katiba mpya kuanza kutumika, Kilele anasema yatasaidia pakubwa kuweka mikakati ya kitaifa kusaidia jamii. Ingawa taifa latarajia kupata hesabu za kina kuhusu idadi ya watu, wanyama na hali mbalimbali za kimaisha, wapo watu waliofanya kazi ya sensa, lakini hadi sasa hawajalipwa hata shilingi moja.
Well, it is true, some people have not been paid.
Kilele anasema itilafu hiyo ilitokana na baadhi ya makarani kuwasilisha nambari za akaunti na stakabadhi zilizo na dosari. John Juma, KTN.
Furaha kwa Wakenya wanaoishi humu nchini na wale ambao wanaishi ughaibuni kutokana na kipengee kinachoruhusu Mkenya kuwa na uraia mara mbili ilidhihirika wazi baada ya kuidhinishwa rasmi kwa katiba mpya. Lakini sasa itawalazimu kuvumilia kwa takriban mwaka mmoja hivi kabla ya kipengee hicho kuanza kutekelezwa. Yohana Chacha anaarifu zaidi.
Ilitarajiwa kwamba kipengee kuhusu Wakenya kuwa na uraia mara mbili kingeanza kutekelezwa punde tu baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya. Mambo sasa yamechukua mkondo mwingine baada ya idara ya uhamiaji kutoa ilani kuwa shughuli ya kusajili Wakenya wanaotaka uraia mara mbili itasimamishwa. Ingawa wahusika hawajajitokeza kutoa maelezo kuhusu ilani hiyo, maoni ya wachanganuzi yanaashiria kuwa huenda vizingiti vya sheria hiyo mpya vikasakama juhudi za kutekelezwa kwa kipengee cha uraia mara mbili.
Kuna sheria fulani zinatakana bunge ipitishe kwa haraka. Sheria kama ya mahakama, ya kubadilisha mwendo wa kazi kwenye mahakama zetu, ama vile kazi inatakana ifanyike kwenye mahakama. Sheria kama hizo zina dharura. Sasa kuna sheria kama hizo karibu 4-5 ambazo zinatakana zipitishwe kwa haraka.
Sheria ambazo zinatazamiwa kupitishwa na bunge kabla ya muda wa mwaka mmoja zitahusu kueleza taratibu za mtu kupata uraia mara mbili, kudhibiti wanaoingia na kuishi nchini, kutoa nafasi ya kukaa na uraia kwa hiari, kutoa taratibu za kupokonywa uraia na kuamua majukumu na haki za raia.
Watoto wa Wakenya hawa ambao wamezaliwa huko Ulaya, ambao pengine sasa ni wa Marekani, watakuwa na nafasi ya kuwa Wakenya, watakuwa na nafasi ya kurudi Kenya. Kumaanisha kwamba kama watapata masomo ya manufaa kule nje, hiyo manufaa ya masomo basi baadaye watakuja wailete kwenye nchi hii, na sisi pia kama nchi tutaendelea.
Utekelezaji wa kipengee hicho kilichoko kwenye sura ya 3 ya katiba mpya kutawezesha pia wanaume wasio wa Kenya na ambao wake zao ni wa Kenya kuwa raia wa Kenya. Johana Chacha, KTN Leo.
Shirika la reli nchini limefufua treni zilizotumika katika miaka 50 ili kutoa nafasi kwa kila mmoja kuchangamkia mandhari ya humu nchini kwa njia ya kipekee. Cha kuzingatia ni kwamba treni hizo zinatumia mvuke na zinapelekwa kwa mwendo wa kilomita 25 kwa saa, hali ambayo inalenga kuwapa starehe wanaozitumia treni hizo.
Ni treni ambayo inalenga kufufua historia kwa njia ya kipekee. Ilitumika mara ya mwisho mwaka wa 70 na sasa imefufuliwa kwa madhumuni ya kuwapa fursa wananchi kuvinjari katika mandhari ya kuvutia, kwa baadhi ikiwa mara ya kwanza kuitumia kando na kuitia machoni.
Different from the kawaida outings that you are used to, going for nyama choma after church. I think it is a good idea.
Some of these experiences, we see them in the movies.
Iliundwa katika mwaka 1955 na tofauti na treni za kisasa ilitumia mvuke, hali ambayo inaonekana kuvutia pakubwa watalii wa nyumbani ambao pia wanaonekana kuchangamkia mwendo wake wa kobe unaowapa fursa ya kustarehe na cha mno kutizama mazingira na mandhari ya kuvutia jijini na katika viunga vyake.
It's been good. This is my first time in a train. I've never ridden on a train before.
Ikizingatiwa kuwa treni hizi zinazopelekwa kwa mwendo wa kilomita 25 kwa saa zimepitwa na wakati, madereva waliostaafu pia wameweza kujipatia nafasi spesheli ya kuchangamkia kazi yao, ikizingatiwa kuwa katika kizazi hiki ni wachache walio na tajriba ya kupeleka treni hizi maalum.
Na hakuna mtu mwingine anajua kuendesha hii gari, ni mimi na mwenzangu.
Unajua hii iko ngumu kuendesha.
Ni treni ambayo inalenga kubadili mbinu za burudani kwa wadogo na wakubwa na zitatumika mara moja kwa mwezi kusafirisha watalii wa nyumbani kutoka hoteli ya Mawenzi iliyoko katika eneo la Upper Hill hadi Athi River, na gharama yake shilingi 1700 kwa watu wazima na 100-300 kwa watoto, bei ambayo itagharamia safari ya kwenda na kurudi, vyakula na burudani.
It helps to preserve our heritage.
Ziara hii imefanikishwa na ushirikiano baina ya shirika la reli nchini na hoteli ya Mawenzi Gardens. Zubeida Koome, KTN.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno furushi. Neno furushi lina maana sawa na bunda au rundo. Mfano katika sentensi, kijakazi alizikusanya nguo chafu na kuzifunga kwenye furushi.
Na mnaweza tupe jicho katika soko la hisa hii leo ambapo dola Marekani iliuzwa kwa shilingi 80 na senti 79 na kununuliwa kwa shilingi 80 na senti 95. Pauni ilinunuliwa kwa shilingi 125 na senti 46 na kuuzwa kwa shilingi 105 na senti 13. Euro iliuzwa kwa shilingi 102 na senti 90 na kununuliwa kwa shilingi 103 na senti 13.